Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo safi ambao umechezeka leo katika nchi ya England ni timu ya soka ya Aston Villa iliweza kukaribisha timu ya Manchester United katika uwanja wa Villa Park, na mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu ya Aston Villa kukubali kufungwa magoli 3-0. Fahamu kwamba katika mchezo huo tumemwona mchezaji wa Kitanzania anayefahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta ameweza kuweka rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kucheza na klabu kubwa ya Manchester United. Fahamu tulimuona mchezaji huyo aliweza kuwa katika sehemu ya kikosi cha kwanza ambacho kilianza dhidi ya Manchester United, lakini alikuja kutolewa, na alivyotolewa mchezaji huyu ameingia mchezaji anaofahamika kwa jina la Kane Davis katika dakika ya 59. Lakini sisi tutaenda kuambia zile dakika 59 mpaka 0 ambazo Mbwana Samatta aliweza kuzitumia akiwa uwanjani. Fahamu kwamba mchezaji huyu ameweza kuonyesha kiwango kizuri sana na tunaona ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamefanya vizuri sana. Hata ukiangalia average yake ni 6.7 kati ya 10, huku mchezaji wa Aston Villa aliyeongoza kwa average nzuri ni Douglas Luiz ambaye alikuwa na average ya 7.2, akifuatiwa na Jack Grealish, alafu akifuatiwa na Mbwana Ali Samatta ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kizuri. Unavyoambiwa mchezaji huyu wa Kitanzania siku ya leo hajaweza kupiga shuti hata moja katika lango, lakini fahamu kwamba amegusa mipira 18 na ameweza kupiga pasi ambazo zimefika kwa watu pasi 8, na asilimia ya pasi zake ni asilimia 80, na ameweza kupiga key pass moja na ameweza kufanikiwa kudribble mpira mmoja, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamechezewa faulo nyingi sana. Amechezewa faulo 3 na wachezaji wa Manchester United. Fahamu timu ya soka ya Aston Villa baada ya kupoteza mchezo wa leo imejikuta ina alama 27 na kukamata alama ya 19. Ni alama mbaya sana, na tunaona timu hii kwa sasa inasuasua, haijaweza kupata matokeo mazuri kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kupata matokeo inakamata nafasi ya 19 ikiwa imecheza michezo 34 na kubakiza michezo minne. Kwa hiyo Manchester United baada ya kushinda wao wamejikita nafasi ya 5 kwa kuwa na alama 58 huku wakiwa wamecheza michezo 34. Unavyoambiwa Mbwana Ali Samatta ndio habari ya mjini, na siku ya leo timu hiyo imeweza kupoteza magoli 3, ambapo tumeona magoli ya Manchester United yamefungwa na Bruno Fernandes katika dakika 27 kwa mkwaju wa penalty na Mason Greenwood dakika 45, ikiwa zimeongezwa dakika 5 akipokea pasi safi kutoka kwa Anthony Martial, na goli la tatu la Manchester United limefungwa na Paulo Pogba dakika ya 58 na kufanya mpira kumalizika kwa goli 3-0. Tudondoshe maoni yako kutokana na mfululizo wa matokeo mabovu timu ya soka ya Aston Villa unayopata. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye.